Akiongoza Eric Njogu watakuwa na dhamana ya kutafsiri sheria zote 17, hata ukiongezea ile ya 18 wenyewe wanasema ni busara zaidi. Kikosi cha mwalimu Bernard Kawinzi Ndoch 4-3-3, akianza mchumani Michael Wanjala atakuwa na lindo na wanne wale. Ilipigwa mechi kati ya Posta Rangers dhidi ya Mathare United. Upande wa Mathare United ni 4-3-3, John Rungu Kamau, Pep Guardiola wa Kenya kutoka kaunti ya Nakuru anapuliza kipenga chake kuashiria kuwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Popote pale ulipo, karibu sana ndani ya dimba la Machakos, tupo Kenyatta Stadium kwa mechi ya Ligi Kuu Taifa Kenya msimu mwaka 2024-25. Wapo nyumbani Posta Rangers na uzi wao nyekundu, wakiwa ugeni siku ya leo ni vijana wa Mathare United, ikiwa kule Mombasa mpaka 30. Ameondoka uzuri Mesha Kochieno, kataa Kevin Ouma, bado na mali Harrison Luta, Bernard Ondiek amekataa. Daktari Bernard Ondiek anza na Henry Juma Gaucho za nchini Kenya. Ukitaja tu OT kila mtu atageuka, lakini sasa hivi ukitaja Labile angalau wawili watatu. Majina ya utani kama Messi, Labile, OT, Samuel Dero William, lakini wanao tena vijana. Oh, pangua Michael Wanjala, jibu tena kwa kichwa Kevin Ouma, fataki ya mbali sana Harrison Luta kweli yupo onside. Derrick Kanami amechenga ya kwanza imekubali. Milima analeta ndani tena anakataa Kevin Ouma. Stallone Odhiambo. Brano Uru Labile piga minus uzuri. Penalty. Amenao uzuri kabisa Eric Njogu bila kupepesa jicho. Anasema ni penalty kabisa. Brano Uru Labile aliingia ndani ya D pale akaleta minus, lakini Harrison Luta touch yake ukamgusa Bernard Ondiek. Mkono ulikuwa katika eneo asilia. Derrick Kanami Milimu dhidi ya Michael Wanjala. Derrick Kanami anaotanguliza Mathare United. Penalti inaingia mitaa ya Mathare kule, wakati kipa Michael Wanjala akiishia mitaa ya Kariobangi. Na sasa wanapiga mauno sasa. Aya, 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 a. Hii ni gani? Akaishia kunawa Bernard Ondiek daktari. Utulivu mkubwa kabisa. Mpira unaingia Sodoma kule, kipa Michael Wanjala na ameenda Gomora. Derrick Kanami amefurahi mpaka jino la mwisho. Goli la kwanza la msimu. Antu nzuri na Derrick Kanami Milimu. Harrison Luta piga mwenyewe tu, baada nao Sami Mbuye Gasto piga minus, anakataa. Leta huku ndani tena. Oh. Good save yake Michael Wanjala. Tumiwa vizuri kabisa Sami Mbuye anapatikana katika maeneo mazuri, akapiga minus ya kwanza ikakataa, akatumia guu lake dhaifu, guu la kushoto Sami Mbuye Gasto, lakini kaa uzuri langoni kipa Michael Wanjala. Cheza naye Harrison Luta, imeletwa pasi nzuri, Mesha Kochieno miss hey. Mesha Kochieno pewe nini? Nafasi ya dhahabu kabisa, ana kwa uso na Michael Wanjala, akaamua bora upige nje. Pasi nzuri kabisa tamu yake Harrison Luta. Mesha Kochieno, what a miss. Kevin Ouma cheza na Daktari Bernard Ondiek, ndio mguso wa mwisho kumalizia dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa mpaka sasa Derrick Kanami ndiye shujaa akifunga penalti dakika ya 20 ikiwa na goli moja mpaka sasa. Na kwa firimbi yake Afande Eric Njogu, tumeanza tena dakika 45 za kipindi cha pili kuweza kumalizia 90 za mchezo siku ya leo. Vijana wa mtaani Mathare United goli moja, goli lake Derrick Kanami Milimu. Wapo nyuma vijana ama watoto wa nyumbani Posta Rangers. Cheza na Elias Secheseka, wanaonana kwa uzuri zaidi. Pembeni Sami Mbuye Gasto chini kwa chini, amekosa. Ilikuwa inatambaa chini kwa chini, kimo cha nyoka ina abafe. Bundi ana kwa macho amempiga tobo uzuri Kevin Ouma, analeta ndani huku Michael Wanjala anapangua na anaanza naye Faustino Jambo Samaki.
Murima umeguswa kule maeneo ya Murang'a. Aliliwa tobo uzuri Kevin Ouma akaleta ndani, lakini akapangua na mwisho wa siku kuudaka kipa Michael Wanjala kuweza kujinyosha zaidi, lakini alikosa mpira ule na ukaishia pia kutoka nje. Shuti lake mchezaji Sami Imbuye Gasto Komando. Jeffrey Tabunja alichelewa akashinda kuunganisha. Tukiwa inatoka njano ya kwanza dakika 78. Kati Swekesa ball dribbler alikuwa anaondoka uzuri akatumia mkono. Kevin Kimani Kiruthi Triple K. Hii ndio unaambiwa unaitaka jezi mapema, si ungoje mechi ishe. Kati Swekesa kwa mara ya pili ukuta umekataa. Vincent Osama crucial amepangua uzuri Michael Wanyika. Alikuwa macho kweli kweli, jicho la mwewe kipa Michael Wanyika. Lisho kadi ya manjano Brian Otieno hajaweza kufunga goli bado. Aliondoa mpira, sio Brian Otieno, ilikuwa ni Patila Omoto kweli. Stallone Odhiambo, Shami Mwinyi Kibwana, Shami imekataa, nakataa Daniel Mukok Kelly Odhiambo, Elias Echeseka jibu kwa kichwa Daktari Bernard Ondiek, ni mali yake Paul Kinyanjui kwenda kujibu mapigo sasa. Elias Echeseka pembeni, Paul Kinyanjui tena, time and space, Kinyanjui amama, usishike, amemaliza kazi Paul Kinyanjui, shuti la kuua kabisa. John Kamau ameipenda. Wow, ilikuwa ni pasi yake Elias Echeseka, alianza Cedric Seto Asango akachezeana 1-2 ile nipe nikupe. Elias Echeseka akaweka ndani ya space, akawa na muda na nafasi, utulivu mkubwa, na mwisho wa siku kitu kikajaa ndani ya kamba, kamba zikatetema. Paul Kinyanjui, what a strike! Anafunga goli lake la pili la msimu na kuwapa goli la pili Mathare United. Huenda ikawa ni alama tatu tosha iwapo miujiza itatokea, lakini watakuwa wanafikisha alama 14. Yupo chini Stallone Odhiambo, na wakati wa mwamuzi wakati Eric Njogu, Afande Njogu ametamatisha 90. Ni furaha tele, furaha mpito mpito kwake John Rungu Kamau akiwa na mwenzake Mohamed Mchula, lakini Captain Fantastic Cedric Seto Asango ni alama tatu muhimu kweli kweli kwa Mathare United. Vijana wa mtaani, the Slum Boys, greatness within. Mathare United magoli mawili, Posta Rangers 0. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.